Naam, na sasa turejee hapa jijini Dar es Salaam ambapo vikosi vya majeshi ya ulinzi na usalama vimefanya maonesho ya maandalizi yake ya mwisho kuelekea siku ya maadhimisho ya miaka 55 ya uhuru wa Tanzania bara yatakayofanyika kesho kutwa katika uwanja wa Uhuru hapa jijini Dar es Salaam.
Vikosi hivyo vimeonyesha gwaride, michezo ya kupambana na adui katika uwanja wa vita pamoja na onyesho maalum la makomando wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, huku mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda akitoa wito kwa wakazi wa mkoa huo na maeneo ya jirani kujitokeza kushuhudia maadhimisho ambapo Rais Dr. John Magufuli atakuwa mgeni rasmi. Taarifa zaidi na Mbozi Katala.
Vikosi vya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ, Jeshi la Kujenga Taifa JKT, Jeshi la Magereza na Jeshi la Polisi vikiingia uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam kufanya maandalizi ya mwisho kuelekea maadhimisho ya miaka 55 ya uhuru wa Tanzania bara. Hapa wanaonesha utaratibu wa kuwapokea viongozi mbalimbali akiwemo Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama Rais John Magufuli kwa msafara na kisha kutoa heshima zote za kijeshi. Kwa mwendo wa ukakamavu, majeshi haya yanapita kwa gwaride yakianza kwa mwendo wa pole. Kisha mwendo haraka. Kivutio kikubwa ni makomando wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania na wale wa kikosi cha wanamaji wakipita kwa mtindo aina yake na kuonesha uwezo wa kupambana na adui bila kutumia silaha za moto. Hiki ni kikundi cha makomando wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania hapa wakionesha jinsi gani wanavyoweza kuweza kukabiliana na katika uwanja wa mapambano, na mizigo waliyobeba ina kilo 65. Hii ikimaanisha kwamba wana uwezo wa kuishi siku 7 bila kuhitaji chochote katika uwanja wa mapambano.
Huyo mheshimiwa unayeona anapigwa hapo bila kutikisika ni Private Changa. Inaonyesha ni jinsi gani.
Kuelekea maadhimisho haya, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda anatoa wito kwa wakazi wa mkoa huu na maeneo jirani kujitokeza kushuhudia maadhimisho haya.
Kwa hiyo kwa kila mwananchi, hata yule ambaye atakwama kufika katika viwanja vya Uhuru, atakayeweza kutazama kupitia vyombo vya habari kwa maana TV mbalimbali, ajisikie fahari na aendelee kutunza umoja na amani ya nchi yetu, hasa kupitia mkoa wetu wa Dar es Salaam.
Kauli mbiu katika maadhimisho ya mwaka huu ni tuunge mkono jitihada za kupinga rushwa na ufisadi ili kuimarisha uchumi wa viwanda kwa maendeleo ya nchi. Kutoka uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, Mbozi Katala, TBC.
Naam, asante sana Mbozi Katala kutoka uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Na tukisalia